Ya malango yetu kuwa wazi, na Mungu amesema fungukeni yenye malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Na tukifunguliwa malango, kila kitu kitakaa sawa. Huu mwezi ni wa baraka sana kwetu kanisa. Wengine wanauanza ukiitwa mwezi wa wajinga, si ndio? Tarehe 1 ni tarehe ya wajinga, ina maana mwezi wa April unaanza gana wajinga. Sisi tunaanza na malango yetu kuwekwa wazi daima na vitu vizuri vituasilie. Ukisoma kitabu cha kile cha Isaya sura ya 60 utaona mambo gani ambayo Mungu anatabiri juu ya watoto wake anaowapenda ili waweze kuwa wa baraka sana na vitu vya baraka viweze kuingia kwenye maisha yao. Leo tarajia mambo mazuri yatakufikia. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa mtu wa Mungu, kijana wa miaka 17. Amina. Amen. Na mmeona hata wachungaji wenu hapa nao wamefanana kama watoto wadogo. Leo nimeona wengine wanakata viuno hapa, nikasema hii jamani. Wamezibuka eti. Unajua hivi vitu bwana, lazima ufunguke. Unapoguswa habari za Yesu au habari za ufalme wa Mungu, usiwe mjinga mjinga mpole mpole. Lazima ufunguke. Haleluya. Kuna siku tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu bila hata mahubiri. Yaani mnacheza mpaka mapepo yanasema basi ngoja tuwaachie hao watu. Amina. Basi somo langu linasema hivi: usikubali kufa kimya kimya. Usikubali kufa. Kuna wengine wako tayari wanasema yaani Mungu ajua, Mungu amependa niwe hivi, amependa niwe maskini, amependa niumwe. Mungu najua anasukuma haya nijifunze. Wewe Mungu anakufundisha kwenye mabaya. Eti Mungu anaweza akatufundisha kwenye mabaya? Mungu anatufundisha kwenye mazuri, kwenye wema wake, kwenye uaminifu wake, kwenye uponyaji, kwenye kurejesha afya, kwenye kurejesha mali na utajiri uliokuwa umeibiwa, kwenye kukomboa. Haleluya. Mungu wetu anamsingiziaga kila siku. Kila jambo baya wanasema ni Mungu. Watu wamekufa kwa ajali. Leo nimeona sijui wilaya ya Temeke, sijui Tandika huko, watu wamefia ndani, sijui eti wamekosa hewa, familia nzima wamekufa, lakini inavyosemekana walikuwa wana mapigo, wamechapwa, lakini wanasema wamekosa hewa. Walikuwa wanazika wenzetu hawa wa baba mdogo, wanasema inshallah Mwenyezi Mungu ametoa. Usikubali kufa. Wakati mwingine mambo mengine ya kijinga, unajua kuna vitu vingine hutakiwi kukubali. Ndio maana nilikuwa nafundisha kwamba lazima uliendee tatizo lako, ulikabili. Adui akija, kabiliana naye, usikimbie ngoja nikimbie nijiponye. Sema kunguru mwoga ukimbiza bawa lake. Achana na hizo methali za kijinga. Sisi face to face. Adui amekuja, tunamwambia sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Njaa imekuja, unasema mimi sitalala njaa, sitakufa njaa, wao watalala njaa, bali mimi nitakula na kushiba. Maana neno la Mungu linavyosema ndivyo tusimame hivyo hivyo. Lazima tuwe majasiri kama simba, kwa sababu sisi ni watoto wa simba, mfalme wa Yuda, wa kabila la Yuda. Sisi watoto wa simba lazima tuwe kama simba. Tukubali chochote kisitukandamize wala kisikae juu yetu. Neno la Mungu nilipokuwa nafundisha asubuhi linasema hivi: Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye? Tuseme nini sasa? Tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu juu, akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Wewe unasema Mungu, kila kitu Mungu. Unaumwa Mungu, una mapepo Mungu, majini Mungu, una ukimwi Mungu. Kataa takataka hizo zisikae humo. Mungu hajakuumba na ukimwi, Mungu hajakuumba na mapepo, Mungu hajakuumba na gonoria, Mungu hajakuumba na kaswende.
Mungu hajakuumba na vidonda vya tumbo. Hayo maneno mnayemsingizia Mungu, mimi nakwambia mtoboi. Lakini yule ambaye yuko tayari kutoboa akabiliane na hilo tatizo. Na kwa kuwa umekuja kujishtaki hapa, tayari hilo tatizo linaondoka. Na leo tunasema usikubali kufa kimya kimya. Mtume Petro alikuwa kwenye mashua na wanafunzi wenzake, na Yesu akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakapanda mashua wakaenda. Walipofika njiani wakaanza kukutana na upepo, na ule upepo ulikuwa unataka kuwazamisha. Na ulipotaka kuwazamisha, kumbe alikuwa ni Yesu anakuja. Sijui kwa nini Yesu alipokuwa anakuja upepo ukaanza kuwa unawasumbua. Lakini Petro kiherehere akasema, kama ni wewe Bwana, niamuru nije kwako, kama hivi wewe ulivyoamuru kuja kuokoka. Sasa ulipokuja umekutana na Yesu, umeanza kutembea juu ya maisha yako, maana maisha ni kama bahari. Maisha ni kama maji. Unatembea lakini unakutana na changamoto ambazo hukutarajia. Dhoruba ilikuwepo, upepo ulikuwepo, lakini alipogeuka akaangalia upepo, akaanza kuzama. Kitu alichokifanya Petro na msifu, alipiga kelele akamwambia, Bwana niokoe nazama. Yesu alipokuwa mbali akanyosha mkono akamuokoa katika mauti aliyokuwa anamkabili. Nataka nikuambie Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukuokoa. Piga kelele, usikubali kufa kimya kimya. Wakati mwingine watu wako tayari matatizo ya wameze, wako tayari kufa kimya kimya, ili mradi wanaogopa aibu kwamba wakiokoka watu watawacheka, familia zao zitawatenga, wataacha dini za baba zao. Lakini unapokubali kuokoka, maana yake umepiga kelele, usikubali kufa kimya kimya. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura 15 mstari wa 28 na 30, utaona maneno hayo yanaendelea kueleza habari zilizotokea. Na mimi huwa sipendi sana kusoma story au kuelezea habari za mambo yaliyopita. Nataka nikuambie kwa nini usikubali kufa kimya kimya. Msaada wako uko wapi? Daudi aliinua macho akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, baadaye akili ikamwijia ikamwambia, msaada wako katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeacha mguu wako usogezwe, asiyelala wala asinzii kwa ajili yako. Na mahali fulani anasema, mkumbushe Bwana kwa sababu yeye hata nyamaza, na mwambie Bwana asinyamaze kwa ajili yako. Usikubali kuishi na matatizo ambayo yamekuwa yakikusonga asubuhi, mchana na jioni, na ukaona ni kawaida ya maisha. Sisi hatuishi kwa sababu ya magonjwa, hatuishi kwa sababu ya matatizo, na matatizo hayajaumbwa kwa ajili yetu. Kuna watu wanasema matatizo tumeumbiwa sisi. Hapana, mimi sijaumbiwa matatizo na sikubali kuishi kwenye matatizo. Matatizo ni mtaji wangu mimi. Ninapoyaona matatizo ninaona ngazi ya kupanda. Ninapoona matatizo ndio ngazi ya kukua. Ninapoona shida kwenye maisha ndipo ninapoanza kuwa mbunifu, kukaa kimya na kunyamaza na kumuuliza Bwana, kwa nini hili limekuja kwangu, ili nipate kujifunza maarifa ya Mungu. Na pale ambapo Mungu anaposema na wewe, tayari unaondoka kwenye shida na tatizo lako. Kama uko tayari sasa, usikubali kufa kimya kimya. Piga kelele, mwambie Bwana, sitazama, maana uko karibu yangu. Mungu yuko upande wako na yuko tayari kusafiri na wewe. Kama utakubali kutembea na yeye, atanyamazisha watesi na zile kelele ambazo zimekuwa zikipigwa na adui. Adui anataka lazima ufe. Na kuna wakati mwingine ninapokuwa nasafiri, kuna mithali ya kwetu inasema hivi, Nimekuwa nikisikia wakati naendesha gari spidi 160, 140, nasikia sauti inaniambia mashua huharibikia karibu na ufukweni. Mimi hiyo sauti naipinga, namwambia hivi, huyu anayeniambia hizo methali za kuharibikia ufukweni, ninamwambia nafika, nafanya kazi iliyonipeleka, narudi tena, na nitarudi nikiwa mzima, na nitaendeleza kazi ambayo Bwana ameianzisha. Usikubali kufa kimya kimya. Kuna sauti zinasema ya kwamba hutafika, utakufa. Hautakufa sasa. Bwana ameahirisha kifo. Hautavunjika mguu wako. Bwana ameahirisha ajali. Hautapoteza. Bwana ameahirisha. Mara nyingi adui huwa anapenda kutuhubiri juu ya mambo mabaya. Anatuonyesha mambo mabaya. Anasema wewe, wengine mbona wameferi, na wewe je, unaweza ukafanikiwa? Unaweza ukawa tajiri, unaweza ukawa mhudumu mkubwa, unaweza ukawa mhubiri mkubwa. Anakuambia uwezi, fulani kashindwa. Usikubali kuangalia walioshindwa, angalia wewe ni mshindi, maana neno lake linasema tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu yeye alitupenda. Alipotupenda tayari alitufanya kuwa washindi. Wewe ni mshindi, pamoja na hayo unayoyapitia, hizo changamoto ni mtaji wako. Aya. Wangapi wanasema mimi sitakubali kufa kimya kimya? Piga kelele, mwambie tatizo langu leo linaondoka. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema hivi, usiwe kikapu cha kubeba mboga. Mnakumbuka? Wamama si mnajua? Hebu fungua ile pochi lako. Kuna vitambaa, kuna lipstick, kuna kalamu, kuna mafuta, kuna pedi, na kadhalika. Si ndio? Ukienda kwenye begi langu unakuta kuna funguo za gari, kuna funguo za nyumba za akiba. Mimi na funguo za gari tatu za akiba. Kwa hiyo mmoja ukipotea mimi nazo funguo. Alafu humo ndani kuna kalamu, kuna checkbook ya benki, kuna kadi za benki na vitambulisho, vyote viko kwenye begi. Kwa kazi ya begi ni kubeba vitu. Sasa wewe Mungu hajakuumba uwe begi. Wewe ni begi. Mwambie jirani, mimi sio begi. Aha. Kwa hiyo begi linabeba vitu. Wewe ni begi? Sema mimi sio begi. Haya, ngoja nikuulize, inawezekanaje pepo amekuja kukaa humu kwenye mwili huu? Kama huu unaweza ukakaliwa na pepo. Hebu nikuulize, mimi damu yangu ni moto, ndani yangu kuna umeme. Hivi atakaa pepo humu? Hamna. Sema hamna. Hamna. Kataa kabisa. Kanaga kabisa, gete gete. Kataa. Usikubali kuwa kapu la kubeba mboga. Mama anaenda sokoni, anatia vitunguu, viazi mviringo, nyanya, vitunguu saumu, anabeba anapeleka nyumbani, alafu kikapu chenyewe akili kinakulaga. Sasa ngoja nikuulize, wewe umemtoa pepo umemleta huku, umemsafirisha umemleta hapa, anakutana na moto ulao, lazima achomoke, si ndio? Sasa unatuletea pepo wa nini? Sisi tunataka watu hapa waliopona wanazungumza habari za utajiri. Mimi nimejenga nyumba, nina gari, nina pesa benki, ninafanya biashara. Sasa unakuja kutuambia naumwa, nina matatizo. Ndio watu wanasimamaga hapo kuja kueleza na matatizo. Mume wangu amenikataa. Wewe usituambie maneno hayo. Mungu mume amekukataaje? Kwani una mamlaka? Biblia inasema Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Wewe kanyaga hizo nguvu za giza, kanyaga hayo mapepo, kanyaga hiyo miba na mbigili, kanyaga na nge na nyoka, vyote kanyaga visikutawale. Siku moja nilikuwa nina dili moja kubwa la pesa. Sasa nilikuwa naelekea Ikulu kule Dar es Salaam, kuna ofisi za ardhi. Tumepatana na mtu mmoja Mthamini wa ardhi, twende naye nyumbani kwangu ili wakathamini eneo langu nililokuwa nataka kuuza. Wakati nimetoka kwenye gari ninataka kushuka. Nimetoka kwenye gari ninataka kuvuka. Kulikuwa na washona viatu hapo kama kawaida, watu wanaokaa vijiweni. Sasa kwenye miti pale kuna miti na kunguru wengi pale. Kunguru alichokifanya, alinidondoshea chura. Na alikuwa ameanza kumula, lakini nilipofika pale akadondosha chura. Likanipiga kwenye shati hapa linanuka. Nikasema mimi ninaenda hivyo hivyo. Nikaenda, kuna vyoo baharini pale, maji yenyewe yananuka shombo. Nikamwambia yule kijana, naomba mnipe maji nijisafishe, nina dili moja hapo naenda. Nikaenda nikasafisha maji ya shombo yale ya baharini pale, nanuka shombo. Sasa jamaa sana gari. Sasa mbona pananuka? Sasa si bahari inanukia, si mnajua tuko karibu na bahari hapa. Kumbe ni mimi na shombo. Lakini nilizipiga hela. Sikuangalia chura aliyekuwa ananizuia nisiende, manake ningeanza kuangalia matatizo. Nanuka nirudi nyumbani, ningekosa hizo hela. Milioni 25 zilikuwa zinasubiri mimi. Chura anasema uendi, nitakuchafua urudi nyumbani ili umkose yule anayekwenda kufanya tathmini. Siku hiyo hiyo mradi ukaitika na milioni 25 nikapata. Usiangalie matatizo yako. Kuna watu wanaangalia matatizo wanavikosa vile ambavyo Mungu alivikusudia kuvipata. Ukiona unakutana na vikwazo, upepo, kule mbele kuna baraka. Baraka zako zinakutana na vikwazo. Usiangalie upepo. Petro alipoangalia upepo akaanza kuzama, lakini alipiga kelele ili asizame. Nataka nikuambie, usikubali kitu chochote kizuie muujiza wako. Fuata, nenda, kabiliana nacho. Sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Mimi kuonewa na yeyote, kuonewa na chochote, kukandamizwa na chochote, kubeba mizigo ya watu. Tulisoma Biblia inasema hivi, kuondoa mizigo mabegani, si ni kweli? Mabegani na nira shingo. Sasa hiyo shingo limefungwa na nani? Hiyo mizigo nani ameweka mabegani mwako? Kuna wengine tulikuwa tunaombea zamani pale, mtu mmoja, mama mmoja akaniambia nina mawe kifuani ya kilo kama 100. Na ukimwangalia mwanamke mzuri, lakini ukiangalia mawe huyaoni. Kumbe yamekaa majini mule, yamejigeuza kuwa mawe. Alafu ana mume. Nikasema huyu mwanaume alikuwa analala majini haya. Akina mama nyie. Mnatoaga wapi haya matatizo nyie? Unabeba tu unaleta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mimi ninaumwa kichwa. Kichwa hakiumi, ni matatizo hayo. Usikubali kichwa kiume leo. Usikubali wewe kufika mahali ukaanza kujisikia vibaya. Kujisikia vibaya unakosea na utakosa kitu chako ambacho Mungu alikuwa amekukusudia ukipate jioni ya leo. Kataa kufa kimya kimya. Kataa kufa. Na ndio maana unakuta watu wengine wamo kanisani wanapata vifo vya ghafla kwa sababu hawataki kusema matatizo yao. Hawataki kuyaondoa wala kuyafukuza wala kuyakabili. Wewe njoo sema mimi sitakufa bali nitaishi. Sawa sawa na Zaburi 117 mstari wa 18. Sema sitakufa bali nitaishi, ili Mungu akuongezee miaka ya kuishi. Mungu akupe. Mimi siku moja pale anakumbuka Ezekieli. Nilikuwa nimetoka safari, alafu nilikuwa sijala, na wakati huo sijanywa maji kama wiki nzima. Sasa nikasikia kiu. Niliposikia kiu, kulikuwa na maji kwenye gari, nikamwambia Erasto, nenda kanichukulie maji kwenye gari. Nikaenda pale, nikanywa yale maji. Niliposimama wakati madhabahu iko pale, nikasikia sauti ya kifo inasema, leo ndio tumekumaliza. Si ulisemaga unywagi maji madhabahuni, umekunywa, sawa? Tunakudondosha hapo hapo. Wakati nimesimama hapo, nikaanza. Nikamwambia Ezekiel, njoo simame hapa.
Kaenda kajikalia pale. Sauti ikasema, ole wa ungekubali wewe kuendelea kuhubiri leo. Siku niliposimama, Mungu akasema, nimekupa miaka 36 mingine ya utumishi wako. Nikasema kumbe shetani hufanya kazi ya Mungu vizuri. Anatusogeza kwenye viwango. Unajua shetani ndiye amekusogeza hapo ulipo. Kama asingekutesa wala usingekuja. Kama asingekupa miiba hiyo wala usingekuja. Umekuja kwa sababu kuna mtu aliyekusogeza. Ukimpiga teke chura unamuongezeza safari. Umeongezewa nini? Nini? Hata mimi niliongezewa safari. Waliotaka kuniua leo wanaponisikia nasema, yani huyu jamaa ana roho kama ya paka. Mimi sina roho kama ya paka, nina roho ya Kristo. Na roho ya Kristo kazi yake kuuisha. Mimi nimeuishwa, nimefufuliwa upya, nimefanywa kuwa mpya, nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa kijana mpya. Haleluya. Usikubali kufa. Piga kelele. Piga kelele, mwambie sifi. Mwambie mimi sio kikapu, wala mimi sio begi. Kama wewe sio begi basi umepona. Mungu amekuumba katika ukamilifu. Damu yako isipungue hata chembe. Kama Mungu amekuumba ukiwa mkamilifu, anasema iweni wakamilifu kama mimi nilivyo mkamilifu. Maana yake Mungu alikuumba katika ukamilifu wake. Hajaumba kisukari, hajaumba kansa, hajaumba vidonda vya tumbo, hajaumba kifaduro, kifafa, degede, hajaumba. Ila wewe unavitaka na unavipa heshima. Nilifundisha somo linasema usiape magonjwa vyeo. Zamani nilikuwa nafundisha masomo ya ajabu. Kuna watu hapa anasema ugonjwa wake. Yaani kuna mtu hapa ana ugonjwa wake. Tuna wachungaji wengine hata kwenye kanisa letu wakubwa kabisa ni matajiri, wana kisukari. Na wakati mwingine hamuwaonagi hata kwenye kongamano. Anaogopa kuja hapa, akisimama hapa mikojo ita. Hivi kweli mimi niugue kweli kisukari? Yee, bayo. Kweli mimi? Haya. Usikubali kufa kimya kimya. Ukubali kabisa. Shetani wa sukari aingie humu, pressure aingie humu. Sijui na hapana, hamna, sikubali. Usikubali kufa. Mchungaji, ngoja nikwambie, unaweza ukasema Mwemezi analinga, ajui huko mbele. Mimi nilishajua kwamba mimi sifi kwa kizembe. Mbeba maono hafi kizembe, na wewe usikubali kufa kizembe. Yadindie matatizo, yaambie mimi hamna, bado majira yangu, bado wakati wangu, bado Mungu ananihitaji, bado Mungu anataka kunitumia. Unasema sikubali. Mimi nimestaafu. Umestaafu? Nani kakwambia umestaafu? Unajua kustaafu maana yake nini? Ni kufa. Na hii sheria ya kustaafu ambayo umeiweka inawafanya watu wengi kujiandaa kwa kifo. Usikubali kujiandaa kwa kifo, hata kama umezeeka. Panga mipango ya kwenda China. Niliwahi kuwapa mfano, kuna dada yangu mmoja yuko Dar es Salaam pale. Yeye alikuwa hana mume, alizaaga tu na wanaume kama watatu. Mwisho akazaa na mwanajeshi. Baadaye akamwacha. Yule mama alikuwa mfanyakazi wa ndani kwa mtu. Bosi wake akiondoka kwenda kazini, anaenda ananunua unga wa ngano, anakanda chapati, anazipeleka sokoni pale Mwananyamala. Chapati nyingi, alikuwa mwepesi. Anaitwa Mama Kamara. Siku moja kama Mungu akinibariki, nitamletaga hapa ili aje awafundishe kwamba uzee sio tija, ni miaka. Watu wengi wanahesabu miaka, kumbe Mungu haangalii miaka. Kuna kitu amekiweka ndani yako ambacho ukikijua ukakiona, huwezi kuwaza kwamba mimi nakaribia kufa. Yule mama baada ya kama miaka 60 hivi akili ikaja, kishajenga nyumba kupitia chapati.
Mwishowe akanunua tenki yale matenki wanaita mashine za mafuta ya taa, pampu ya mafuta ya taa nyumbani kwake, ilikuwa Mabibo kule external. Baadaye rafiki yake akamkuta pale, umeshaweka naweka mashine? Akasema sasa kwa nini usiuze petroli? Kama unaweza kuuza mafuta ya taa nyumbani, kwa nini usitafute eneo ukajenga? Yule mama akajaribu, akapata eneo, akajenga ka petrol station Kigamboni, akajenga kingine Kawe CCM pale. Yule mama sasa akaanza kuwa na maono makubwa, kujenga gorofa, kujenga katikati ya watu wakubwa. Na baadaye akasema napanda pipa kwenda China. Hapo ameshafika kama miaka 63. Kapanda pipa akaenda China, akaanza kuleta viatu. Hivi viatu vizuri vizuri alikuwa amevileta yule mama, ndiye alianza kwenda China kuleta viatu vya kisasa vya wanaume, raba mtoni zinaitwa, t-shirt nzuri. Haleluya. Akaniambia, mchungaji, nataka nijenge na shule. Kweli mimi si nilikuwa mjenzi, akanipa kazi hiyo, nikamjengea na gorofa. Ukimwona ni mtu mzima. Akasema sasa nilichosalia ni kuolewa kwa ndoa. Kulikuwa na baba mmoja mchungaji wa Kiruteri amestaafu, mzee kabisa na miaka 72. Basi baba yule akapata mahala pa kuishi, maana yule ana nyumba nzuri na gari. Akaoa na akafunga ndoa. Akasema, nimetimiza. Haleluya. Baadaye akaniambia nitaacha kuuza hii niwaachie watoto wauze viatu, naenda kuleta mabati. Akaanza kuleta mabati haya marefu. Nataka nikuambie, umri ni namba ya miaka, lakini akili yako kama imekaa vizuri, unaweza ukafanya mambo makubwa, na Mungu yuko tayari kukutumia kama unatambua kwamba wewe ni potential. Wewe ni mtu wa manufaa sana, wewe ni mtu wa muhimu sana. Usiangalie elimu ulionayo, maana watu wengine wanafishwa ya kumaliza hata darasa la 7, ni darasa la 4, darasa la ngapi? Lakini China ameenda, ana majumba Kariakoo, ana majumba Mbezi Beach, wanamlipa dola 5,000 kwa mwezi. Wewe huyo ni mtu wa kawaida? Hiyo ilikuwa bahati yake, aliona na wewe uone. Pata kuona sawa sawa Mungu anavyoona. Mungu anakujali. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Mnanielewa wana wa Mungu? Leo una magonjwa hapa, unafikiri haya magonjwa yatakuua? Magonjwa hayajaisha hayo, lakini hapa Yesu atayakausha, yataisha, utakuwa mzima. Yesu anamuuliza yule mtu alikuwa ameketi pale birikani, unataka kuwa mzima? Oh, sina mtu wa kunibeba kunitia birikani, nikitaka kuingia mwenzangu ananitangulia. Wacha atangulie, lakini suluhisho limefika mlangoni kwako. Anasema unataka kuwa mzima? Sema nataka kuwa mzima. Pokea uzima sasa. Hakuna mambo ya kuingia birikani tena, usizunguke. Majibu yako mlangoni. Majibu yako yako wapi? Watu wengi wanapenda sana rongorongo. Ukimwambia mtu kitu na mshauri, anaanza, oh, najua. Akili zako ni finyu. Sikiliza. Ona kama Mungu anavyoona, sikia kama Mungu anavyosikia juu yako, anachoona kwako na anachokifikiria na anachokiwaza. Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, niwape tumaini katika siku zenu za mwisho. Unajua, ngoja nikuambie, Mungu anatuona vizuri na anatupenda sana. Mimi kama asingenipenda sana, wala leo nisingekuwepo. Mungu amenipenda, na wewe Mungu amekupenda. Ndio maana uko hapa. Usikubali kufa kimya kimya. Unawezekana ukaona huduma yako ni ndogo, biashara yako ndogo, kazi yako ndogo, una elimu. Usiangalie elimu, angalie Mungu ambaye ndio elimu kuu. Biblia inasema usimwache elimu akukimbie. Mshike sana, mshike sana. Elimu ni Yesu. Na tumesoma pale kwamba Yesu ndio utajiri, Yesu ndio siri ya Mungu, Yesu ndio nguvu ya Mungu, Yesu ndio kila kitu. Ni ndani ya yote, katika vyote, katika yote. Ukimpata Yesu umepata package nzima yenye vifurushi vya kutosha. Uhitaji kukuangua ile vocha. We kubali Yesu tu.
Utaona kisukari kinaondoka, utaona mangondi yamekuachia, utaona uharibifu wa mimba umekoma, utaona utasa unakuachia, utaona magonjwa yanakuachia. Pepo hawatakuja kwako, maana wewe sio begi. Haleluya. Wangapi wanasema hiyo sawa? Katika kitabu cha Isaya sura ya 43 kuanzia mstari wa kwanza, utasoma mwenyewe hapo, ngoja nisome haraka haraka. Sikiliza maneno haya. Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Usiogope kwa sababu amekuita wewe ni wa nani? Wa kwake. Somo moja nilifundisha ulikuwa mwaka jana, nilisema mmiliki yu. Ukiona mwanamke hapa anaye wa kwake. Ukiona mwanaume anaye wa kwa, kwa nini asiwe na wa kwake? Hata mtoto ukimuona na baba yake, hata kama baba alimkimbia lakini yuko aliyemzaa. Sasa sisi hata kama Mungu haonekani kwa macho, si ndio baba yetu? Hivi mimi naweza nikateswa na mtu wakati baba yupo? Nakuuliza hivi, unateseka hivi wakati baba yupo? Baba yupo. Miliki yu, anayekumiliki yupo. Sema mimi hakuna mtu wa kunionea kwa sababu nimeitwa. Sasa kama amekuita na jina lako analijua. Sisi tuna majina mapya na ndio maana tunaitwa watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake. Mimi naitwa mtu wa Mungu kwa sababu ni jina jipya. Jina jipya sio lile nililopewa na babu au baba. Nimepewa jina jipya maana naitwa mwanafunzi wa Yesu. Ni jina jipya. Mtoto wa Mungu, jina jipya. Mtu wa Mungu, jina jipya. Mwokovu, jina jipya. Aliyeokoka, jina jipya. Mtakatifu, jina jipya. Mbarikiwa, jina jipya. Sasa unataka nini? Shetani akitafuta hayo majina anasema liache hili. Hili siliwezi, na kweli siwezekani, na wewe usiwezekane. Sawa sawa. Wanajaribu, hata kama watajaribu hawatakuweza. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupea. Sasa anasema mito ya maji haitakugharikisha. Ule mstari unaoendelea. Wala mito ya maji haitakuzamisha. Maji mengi hayatakuzamisha. Mito ya maji haitakuzamisha wala kugarikisha. Kugarikishwa maana yake ni kuharibikiwa, kufiwa, kufa, kupoteza. Anasema moto hautakuunguza wala mwali wa moto hautakuteketeza. Hivi kweli moto unaweza kuungua kwenye moto? Nauliza. Moto unaunguzwa na moto? We ni moto au ni maji? Ngoja niulize. Kinachozimaga moto ni nini? Ni maji. Lakini moto unachemsha? Haleluya. Ukiendelea mbele pale anasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako. Misri ni hawa watu ambao hawajagi kanisani. Ngoja nikwambie, hawa watu unaowaona hawa matajiri hawa, si mnawaita matajiri? Mungu anasema nimetoa Misri kwa ajili yako, Kushi na Sheba kwa ajili ya maisha yako. Hivi vitu vyote vilivyoko duniani ambavyo vinamilikiwa na waovu ambao hawampendi Mungu ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu. Sawa sawa. Na watoto hawa wanaweza, kazi yao ni kuchuma, tunakula sisi. Ukijua namna ya kuvitoa kwao vitakuja kwako. Sasa wengi warokole, yeye anataka aanze kuomba Maombi ili vije, au afanye kazi, atembee na bahasha, aombe kazi ndiye apate kula. Sikiliza, kuna maombi ya kuwaita ya kuviita vilivyoko mikononi mwa waovu vikaja kwako. Hamjajua bado, hamjaelewa eh? Niwafundishe? Mtakuwa wachawi nyie. Mtawapiga wafe. Ngoja nikwambie, wewe ni kuamini kile ambacho Mungu amesema. Unamwambia Mungu, umetoa Misri kwa ajili yangu, umetoa Kushi na Sheba kwa ajili ya maisha yangu. Sikiliza, anasema hivi, ngoja nirudie. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Si walikimbilia Misri? Si walienda huko? Wewe si umeajiriwa wakati mwingine na wanatenda dhambi? Si ni kweli? Wameokoka wale, hawakulipi mshahara. Sikiliza sasa. Kwa ajili yako na kabila nimewahi. Amesema hivi, ukombozi wako nimetoa Kushi na Sheba na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha. Sasa unahangaika, Bwana shuka nikumbuke nione. Wewe maombi gani hayo ya kitoto? Sisi hatuombagi hivyo, tunaamini kile ambacho Mungu amesema. Kama amesema ametoa Misri kwa ajili ya ukombozi wangu, nitaenda kwa mwenye dhambi, nitaomba kazi, nitapata kazi, na nitakula vya kwake, nitalala kwake. Mimi siku moja, wakati nimeacha kazi ya ualimu, wakati nikiwa Shinyanga pale, nilikuwa mdogo sana. Baba mmoja Mchaga alikuwa ni meneja wa masoko RTC. Akawa ameanzisha kampuni yake ya ujenzi na ana kiwanda cha mbao. Alikuwa anaitwa Mboya. Yule baba baada ya kuniona akasema, we kijana unaonekana uko vizuri, ungekuja kwangu ukawe meneja. Nikasema sawa. Alikuwa ameleta mambao pale Shinyanga na treni kwenye mabeo, alikuwa anashusha pale. Baadaye akanambia siku fulani uje. Kaenda. Alikuwa analala gorofani, akanipa chumba gorofani. Kanalala gorofani, nakula vyake, kanipa na pikipiki, kanipa na umeneja, na shemeji yake wapo na watoto wake wapo. Mimi ndio nikawa meneja, naishi kwake. Umeona? Sasa Mungu alikuwa hajaniandalia watu wa kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu eti. Na nilitoka hapo nikatoboa. Nataka nikwambie, ukipata nafasi itumie. Usikae unasubiri Bwana ajua. Lengesha, angalia mahali pana upenyo, penye hapo hapo. Tumia hizo fursa Mungu amekupa. Usikae hapo unabaki kulialia, unajua bosi anipendi, mimi tajiri anioni, akuangalie wewe umekuwa nini? Wewe penye hapo hapo. Fanyaje? Hey, tengeneza vitu vyako kama yule mama alivyokuwa anatengeneza chapati mpaka akajenga nyumba, mpaka akanunua pampu ya mafuta ya taa, mpaka akajenga kituo cha petrol station, mpaka akajenga magorofa. Unafikiri mchezo? Taratibu, slow but sure. Nenda polepole, usiwe na haraka. Nenda, fata kanuni za kimungu. Nimefundisha hivi, mfumo wa kimungu unashughulika na maisha yako. Unajua kwamba wewe pale ulipo upo kwa muda, ni kituo kwa muda, anakuandalia vitu vingine vizuri zaidi. Sasa mtu wa Mungu, watu wa Mungu hapa, yaani maombi yao ukiyasikiliza. Nimesikia hata watenda kazi tunamaliza ibada wanaanza kufuta yale tuliyoomba. Wanaomba maombi yao. Mimi wanajiulizaga hivi, hawa akili zimo kichwani au? Unajua tukishamaliza ibada hapa, achana na vikao, achana. Nilishawaambia msiwe na vikao, mnajiharibia, mnapoteza. Mkimaliza tukaagana hapa, nenda nyumbani, achana na vikao. Mnafuta. Mnaanza kujadili, hey, fulani ulimuona pale, hey, unapotea. Wewe fuata kile ambacho Mungu amekuitia, fanya kile ambacho Mungu amekuitia.
Ikifika mwisho wa kumaliza ibada, nenda nyumbani, achana na vitu. Mnakalia vikao, mnamuona Ezekiel alivyokuwa anatembea, analinga sana. Sisi yeye anampenda, achana navyo. Yeye ndivyo alivyoumbwa, na mimi hivi nalingaga hivi ndivyo nilivyoumbwa. Huwezi kunibadilisha mimi. Anajidai sana huyu mtu wa Mungu. Mimi acha nilinge, nilikokuwa mbali kubaya. Sasa nimeletwa pazuri, lazima nilinge. Kama wewe hujatumia hiyo nafasi, shauri yako. Sasa kwani kuna shida gani? Si kila mtu anaokota cha kwake. Haya, umekuja hapa, kila mtu anachukua nafasi yake. Mimi hapa nimesikia kwamba nisikubali kufa kimya kimya. Niliendee tatizo langu nikabiliane nalo. Leo sitaki kubeba matatizo. Sasa si ndio kazi yenyewe imekuleta hapa? Sasa unaanza kujadili. Umekuwa na kale kabinti kanatikisa matako sasa, wewe kaache, katikise, kwani ya matako ya nani? Si ya kwake. Shida sana hii. Haya, kama hivi hapa nyewe mmesimama hapa. Hii, watu hivi wanalinga sasa, eti wanasoma chuo. Chuo chenyewe kiko wapi? Kiko hapa. Unataka kiwe wapi? Wewe unataka chuo kiwe wapi? Wewe unafikiri chuo ni madarasa? Chuo ni elimu. Hata Mwembeni unasoma. Hata Mwembeni unasoma na elimu inatoka. Kwani zamani kulikuwa na vyuo? Yesu alienda chuo gani? Na wauliza nyie, Yesu alienda chuo gani? Ngoja mimi niwaambie hivi, utakufa kimya kimya. Wewe fuata lililokuleta. Kama umekuja wewe ni mgonjwa, usimwangalie mtu amevaa kilemba chake. Acha lemba lake amelifunga. Kakosea huyu. Amefungaje lemba? Ulitaka afungeje? Ndivyo anavyofunga. Haleluya. Mimi ni mtoto wa Mungu bwana, mwana wa Mungu bwana. Lazima nilinge. Sasa pepo toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, unakuwa mzima. Mama nialisha, nilikupa nini? Hamna. Si basi. Haleluya. Wangapi wanasema sitakufa kimya kimya? Sema sitakubali kufa kimya kimya. Kwa sababu Bwana mfanye Bwana asinyamaze. Anasema sitanyamaza kwa ajili ya Israeli. Sasa kama Mungu ameshatoa watu kwa ajili yangu, hivi mimi na wasiwasi gani? Kulala njaa? Mimi silali njaa hata kama nitaishiwa. Vitatoka mashariki, magharibi, kaskazini, vitakuja kwa ajili yangu, nitakula tu. Mimi mfumo wangu niliotengeneza system, hata kama leo nitakufa, bado kanisa hili litaendelea. Hata kama nikifa, redio itaendelea, maana mfumo umeshatengenezwa. Shida watu wengi hawajui kutengeneza mifumo. Unabandika picha yako pale, bango, mtumishi wa Mungu sijui nani, upako mara 10, sijui manini wa moto, miali ya nani, unaweka picha lako limekaa la kizeezee. Ukifa hilo bango litabaki pale, si watalitoa. Maono ndio yanakufa, kanisa linakuwa go down. Haleluya. Ndio maana mimi sipendi kufundisha mimi. Napenda nikufundishe uwe na uhusiano na Mungu. Sikufundishi uwe na uhusiano mkubwa na mimi. Unaweza ukatumika pamoja na mimi, lakini mimi sio Mungu, ila nakuelekeza njia ya Mungu ili uwe na uhusiano na baba yako, ili Mungu awe na uhusiano na wewe. Basi hata kama leo mimi nitaondoka duniani, bado watu wataendelea kumshika huyu Yesu, na mafundisho niliyoyafanya hapa yataendelea kusema masikioni mwao. Si ni kweli eti? Hiyo inaitwa legacy. Unaacha kitu ambacho kinaendelea. Ndio maana hata Yesu alipokufa, walipomuua walidhani wamemaliza kazi. Kazi haijaisha, ndio inaendelea. Tena nilisema juzi nimeanza kazi upya. Hamuoni kazi upya? Hamuoni? Hamuoni? Sasa hivi mafundisho yangu ni tofauti kabisa na yale ya miaka ile. Maana watu walikuwa hawana uelewa. Sasa hivi nafundisha watu wa vyuo vikuu. Nafundisha watu wa elimu ya juu, sio elimu ya chini. Sasa hivi sizungumzi mambo ya kuchekesha, sina. Sasa hivi nanyooka hivi, nanyooka hivi kama rula. Na nitawanyosha tu.
Mtanyooka tu mpaka muwe matajiri. Nataka mtoke matajiri humu, mtoke watu wakubwa kabisa hapa. Sio wachuuzi chuuzi hapa. Nafikiria mtu hapa awe na shopping mall kubwa. Jenge liduka likubwa kuliko hata kanisa hili. Jenga likubwa. Unaenda benki unachukua pesa. Kama milioni 300 hivi 400, unalijenga li shopping mall, unaweka mavitu humo, magari na parking unaweka. Haleluya. Alafu watu wanapata ajira pale. Unaajiri vijana, mabinti wanajaa pale. Hata kama hujasoma unaleta mzungu, Mkenya au Muganda, wewe kama anaongea Kiingereza. Alafu unaanza kurusha kwenye TV supermarket yako kubwa hapa Kahama. Au mnataka mkae, hey, Bwana ajua. Angalia Bwana ajua. Unakula tu dagaa. Unaenda kununua fungu la dagaa la shilingi 200. Nasema unajua maisha magumu, Mungu amependa tule hivi. Hata hiki nilichopata wewe kataa kula hilo dagaa la fungu 200. Kula nyama, kunywa maziwa. Sasa Mungu ametupa vitu vya nini? Ukalia mnahesabu na dagaa nyumbani. Ukifika unaanza kumuuliza mke wako, ile change imebaki, unamuulizia nini? Wewe muache akanunua na vocha huko. Haleluya. Ndio maana mnakuwaga maskini. Unauliza na change. Mwanamke ukimpa hela usiulize change, we muache akatumie huko. Kuna wababa wengine bwana wanagubu. Mtu mmoja amenitumia message kazini kwake, anasema baba, mke na mume wamegombana. Alafu ni mwezi mtukufu, alafu ni wale wa imani kali. Akasema mimi nimebaki kucheka tu na waangalia. Akasema si ana roho mbaya. Majitu yenye roho mbaya akiwa amefunga yanakuwaga na roho mbaya. Na nilifundisha leo asubuhi, ukiona jitu linafunga funga lina roho mbaya. Makanisa ya watu wanaofunga funga wanakuwaga na roho mbaya. Ndio maana mimi watoto wangu hawafungagi hapa, eti unakuwa free as a molecule. Free, free, free. Mungu alishatupa uhuru. Tumeandikwa uhuru, sawa sawa. Sio na wasiwasi na maisha. Sawa sawa, wana Mungu. Saa zimeisha. Ngoja nimalizie hapa. Haleluya. Yesu anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi nikawaweka mwende mkazae matunda. Ile Injili ya Yohana sura ya 15. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Angalia sasa, wewe umechaguliwa, hujamchagua yeye. Aliyekuchagua ndiye anayekujua. Aliyekuchagua ndiye aliyekuita, na aliyekuita ndiye aliyekuhesabia haki. Wewe unaitwa mtoto wake. Kwa njia ya imani tu umezaliwa. Amekuita. Ukiitika kwa sababu ulisikia sauti yake, basi atakuonyesha njia ni hii, ifuateni. Unafuata hiyo njia, kule ndio kuna hazina yako, pale ndio kuna baraka zako. Hebu soma pale kitabu cha Isaya sura 45. Anasema nitakwenda mbele yako, nitasafisha kila mahali palipoparuza, nitakuonyesha hazina za gizani na mahali za siri, mahali palipofichika. Vyote amekuandalia wewe. Unakaa unalia, oh, sijui Mungu kafanyaje, oh, unajua mchungaji hajaja kunitembelea. Fog off. Siji. Wenyewe wachungaji kama natembelea tembelea washirika, oh, sijamtembelea mshirika. Mimi siku moja mke wangu aliniokoa. Nilikuwa nikimaliza ibada Jumapili, mama fulani hajaje, hey, familia fulani haijaje, mbio kwenda kutembea. Hey, mbona hamjaja kanisani? Ah, leo tulikuwa tunajisikia vibaya. Mwingine wageni walikuja, ikabidi tuanze kuwahudumia. Mke wangu akaniambia hivi, utakuja kufa, tulia ukae ule. Wakristo hawa sio marafiki zako, hawa wameletwa tu shuleni. Mtoto akimaliza shule anarudiga shule. Hivi mimi shule ile ni kama hawa wachungaji wakimaliza chuo wanarudi chuo hapa kufanya nini?
Nauliza mnarudi kufanyaje? Haleluya. Basi akaniambia bana, tulia wewe unakula. Wewe kila siku oh mshirika jaja. Oh, nikasema mimi siwaiti washirika tena, nikakataa mambo ya washirika. Siendagi kwa mtu eti kumbembeleza kwa sababu hajaja kanisani. Kama wewe hujawa na uhusiano mzuri na Mungu, natarajia mimi nije kwako kufanyaje? Kwamba hujaleta fungu la kumi kama wa TAG wanavyodaiga. Anaenda kudai, hujaleta fungu la kumi, piga magoti tukuombe. Mimi hiyo sina, kwani fungu la kumi la kwangu. Usipoleta imekuwa la kwako. Si basi. Haleluya. Hatubembelezani hapa. Mungu mwenyewe amesema, kwa ajili yako nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Wewe tarajia Mungu akufanyie vitu. Muamini huyu Yesu ili uwe na amani naye na mema ya kujie. Tunatakiwa kuishi kwenye mema ya nchi, tule mema ya nchi, sio kuteseka. Unavaa visampalita, visampalita, sijui visampali. Naenda pale nani nini gulioni. Wenzio alishavaa, wewe ndio sagula sagula sagula. Akasema mwemezi kwa matusi. Niliwaambia hivi, usiende gulioni baada ya kumaliza ibada. Jumapili mtu anawaza ataenda gulioni. Unanunua vitu ambavyo watu walishatumia. Unajidhalilisha na unamdhalilisha Yesu. Mimi na hasira nataka mani nikupige kichwa udondoke chini. Kwani usitafute hela ukanunua kitu kipya, ukavaa, utukufu wa Mungu ukakuonekania? Na ukiwa hapa unanukia manukato. Nanuka mzungu kafa Ulaya, mazishi Tanzania. Gharama kuinama na kuinuka. Sasa Mwemezi ana matusi. Sio matusi, tusimdhalilishe Mungu. Mungu wetu si Mungu wa wazungu. Mungu wetu ni Mungu wetu sisi. Na ndio maana ametoa Misri ya Afrika kwa ajili ya Waisraeli, na waliishi miaka 400, wakala wakajenga na majumba, na utajiri wote ulitoka Afrika. Kwa hiyo utajiri unao wewe, umeukalia. Sema mimi ni tajiri Bwana. Sema mimi ni tajiri. Wewe unafikiri wewe sio tajiri? Mmejenga jengo la bilioni 3 hili hapa, alafu useme mimi sio tajiri. Unaenda kulala huko na unaliwa na mambu, alafu unalia lia, machozi yanatoka. Oh Bwana nikumbuke usiku. Unaanza kuota majinamizi. Achana na vitu vya kijinga. Mtu maskini huwa anaingiliwa na pepo. Kama una hela, pepo anakuingilia.